Twacokererio rĩngĩ. Riggy G. Imagine Ruto alisema atajenga kanisa huko State House na sijui kama ni ukweli.
Ni kweli, mimi najenga kanisa hapa State House.
Si itakuwa hiyo ni ujinga?
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Na wewe ni mmoja wao.
Na kwa sababu unajenga kanisa, unajenga kanisa na pesa ya nani au unajenga kanisa na pesa ya serikali?
Na sijengi na pesa ya serikali.
Aha, unajenga na pesa ya nani?
Mimi najenga na pesa yangu.
Kwa hivyo umesema uanzishe kanisa huko juu ni wewe unajenga na pesa yako.
Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko.
Shida ni nini?
Shida tu ilikuwa ya mabati.
Na saa hii unataka kujenga ya nini?
Kanisa ya mabati.
Hapo hakuna maendeleo hapo. Kama ilikuwa ya mabati na unataka kujenga ya mabati na inatoshana aje?
Nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House.
Hata ajenge la dhahabu, muuaji haoni mbinguni.
State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo.
Hapana.
Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa?
Iko makosa hapo?
Makosa iko, makosa ni mingi.
Niĩ no nyende gũkwĩra akorwo nĩ ũgũgĩaka kanitha, ona mũthigiti wake kũu, ona kanitha wa ũhĩndĩ wake kũu, ona wa atheist wake kũu, ona enda gwaka wa Freemason wake kuo, tondũ gũtirĩ president ũtangĩũka ataware thutha wa mĩaka 5 wehera. No akorwo ti ũguo, tiga gwaka kanitha kũu.
Exactly.
Thank you very important.
Reke andũ mathi magake kanitha kwao.
Vile unawacha kanisa ya Kiambaa na unaenda kwa zingine, inatuambia story yako wewe.
Wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House.
Itabidi wape msamaha juu watu wamelalamika sana.
Kwa kujenga kanisa?
Juu hata kusikiza wananchi umekataa kuwasikiza.
Hakuna mtu nitaomba msamaha.
Oh, umekataa kuomba msamaha kwa wananchi kwa nini?
Mimi ni mtu naamini Mungu.
Toka hapa.
A few moments later.
Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Yesu!
What do you say?
Mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Uko sawa wewe?
Mwambie waanze kutayarisha, wazazi wao waanze kutayarisha kaburi. Sisi tumejitoa kama serikali na hatutasamea mtu yoyote.
Muombe polisi sana. Tuko kwa kipindi kigumu sana.
Hiyo ni ukweli.
Ni vile tu hawa wachochezi wanasema ati ua watu.
Si ndio?
We nyamaza, hujatajwa.
Ashindwe.
Kama mtu nakaribia police station, piga risasi. Shame on you. Shame on you.
Hakuna mtu ako na haki ya kuchukua maisha ya mwenzake.
Hapo ni ukweli.
Hakuna mtu amejiamulia yeye ni Mungu.
Hey, y'all, come look at this.
Ukija hivyo na sisi tutakuja hivyo.
Hapo Uhuru umeongea vizuri sana. Na raudi hii umenyamaza, sijui kama unajua vile Gen Z walifanyiwa, ni sauli yako.
Gutire kindu itoi. Wanyonaga ngirite mageciria wo one.
Lakini ujue Ruto must go.
Is Ruto must go. Tell me how you want me to go.
Nitaenda wapi? Ulikuwa unataka kukaa wapi? Kama sisi tumekaa shida kukaa na wewe si uende. Ukitaka kwenda Nigeria huko mnanununga uchawi, muende tu, haina shida.
Mutafute kazi ingine ya kufanya, na mkinijaribu mutajua hamujui.
Wananchi wamechoka na hii serikali, hata wanapanga kukutoa wewe.
Kama wako na mpango, si tukutane 2027.
Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao maGen Z wetu mwaka wa 2027.
Thank you very important.
Ati Gen Z.
Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo.
Gen Z, nyinyi ndio mtatusaidia because wao wenyewe ni wako punguani, hawajielewi, hawana mpango yeyote. So they want to use the young people of Kenya as a bridge to rescue their dwindling political fortunes.
I want to tell them we will not allow you to use these young people, to use the young people of Kenya to rescue your political careers that are going nowhere because you have no plan.
Uhuru, Umesikia vile Ruto amesema?
Niambie.
Dunia ambaye tunaishi yaendelea kuwa ngumu.
Na sasa wewe utasemaje kwa hayo?
Rũhiũ rwĩ guoko-inĩ rũrĩa rũtagĩrĩire nĩ gũkorwo rũrĩ no rũhũthĩrwo gũkũnyararira.
Simbo. Simbo.
Na nĩ tuonete ũguo kinya ona gũkũ gwitũ.
Tukimalizia utaambia Ruto aje?
Mai niĩ reke ngire no nĩ tũgũka na nĩ tũkwaranĩria ndeto ici.
Wagĩkira atĩa ndũngĩagĩtwĩra kana Matiang'i nĩ ararũgama?
Ĩĩ, na kahinda gakinya niĩ nĩ njũĩ nĩ amaragia, niĩ nĩ njũĩ nĩ amaragia na ti arĩa mararia rĩu. Kahinda gakinya twĩ na inyuĩ na nĩ tũgacira ũrĩa tũgwĩka.
Ndũngĩagĩtwĩra nĩguo tuikare tũkĩmenyaga.
Nĩ tũkwaranĩria.